Kwanza kuwashukuru sana nyinyi wanahabari kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuzungumza kidogo kuhusu siku ya leo hii, siku ya Mapinduzi. Nachukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maandalizi mazuri, kwanza kwa salamu zake na maandalizi mazuri ya sherehe hii ambayo kwa kweli katika maadhimisho ya sherehe hii ya siku 60 za miaka 60 ya Mapinduzi imefana sana. Tumeshuhudia gwaride ya kijeshi ambalo linapigwa kwa uhodari mkubwa, na hii ni kielelezo kikubwa kwamba jeshi letu liko imara na liko tayari kwa kutekeleza majukumu yake, liko tayari kwa ulinzi wa taifa, liko tayari wa kuilinda nchi yetu ndani na hata nje ya mipaka yetu. Nyinyi wote mnaweza mkaona jinsi ambavyo lilivyojiandaa vizuri na jinsi lilivyoonyesha maonyesho yake vizuri sana. Kwa hiyo sisi wote tumeshuhudia hili gwaride na wote tumejiridhisha kwamba gwaride jeshi letu liko imara na linatekeleza majukumu yake vizuri sana. Hongera sana wanajeshi wetu kwa kazi hiyo nzuri. Lakini pia kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana, kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga muda wa kuja kuhudhuria kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa majukumu yake ya kitaifa na kimataifa asingeweza kupata huu muda, lakini amelipa uzito swala hili na ametenga huo muda kwa ajili ya kuhudhuria na kujumuika na wananchi wengine wa Zanzibar, lakini na Watanzania kwa ujumla. Na kwa kweli ushirikiano huu wanaotuonyesha sisi hawa viongozi wetu wakuu unatuimarisha sana katika kuwahudumia wananchi na Watanzania. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu leo kwamba tuko hapa katika uwanja wa New Amaan Complex hapa Zanzibar kuadhimisha siku ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ni siku muhimu sana. Ndugu zetu wa Zanzibari ambapo walijitwalia uhuru wao baada ya kuangusha utawala wa sultani na serikali yake kwa njia ya mapinduzi, wakiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, rais wa kwanza na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, na wenzake wazalendo waliokuwa mstari wa mbele hapo tarehe 12 Januari mwaka 1964. Hatujasahau namna wazee wetu hawa akina Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na wenzake wale 14 na wazalendo wengine waliopambania huu uhuru. Walipambana kuhakikisha kwamba wanauangusha utawala wa sultani kwa nguvu zote, walijitolea hata maisha yao. Wapo wengine waliopoteza maisha, lakini hiyo haikuwarudisha nyuma, bali ilichochea nguvu zaidi ya kuendelea kupigania uhuru wa Wazanzibari, ya kuendelea kupigania mapinduzi ya Wazanzibari. Tunajivunia sana wazee wetu hawa walihakikisha kwamba wanaudondosha utawala wa sultani, utawala ambao ulikuwa ni unaendesha dhuluma kubwa, utawala ambao ulikuwa unawanyanyasa wanyonge, utawala ambao ulikuwa na ubaguzi mkubwa, utawala ambao ulikuwa na ugandamizaji mkubwa. Kwa hiyo hatimaye ikafika mwisho wakauangusha, wakapambana. Hawakuwa na silaha kama tulizo nazo leo, hawakuwa na teknolojia kama tulivyo navyo leo. Wazee hawa wakiwa na silaha za kawaida tu na sehemu kubwa wakitumia silaha za jadi, mapanga tu na rungu, wakafanikisha kudondosha utawala wa sultani, na ikafika mahala hata wakawanyang'anya silaha hawa wanajeshi wa kikoloni, wakawanyang'anya silaha na kutumia silaha zao kuwashambulia, na hatimaye wakajitangazia mapinduzi hapo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka wa 1964. Kwa hiyo tunayakumbuka na kama nilivyosema kwamba hatuwezi kusahau hizi jitihada za hawa wazee wetu kwa uzalendo waliouonyesha, kwa kujitoa kwao hadi hatimaye wakajitolea hata muhanga maisha yao kuhakikisha tu kwamba Wazanzibari wasidhulumiwe tena, Wazanzibari wasiishi kwa unyonge tena, Wazanzibari wasionewe tena, Wazanzibari wasinyanyaswe tena, wasibaguliwe tena na wasigandamizwe tena, mpaka wakajitangazia uhuru. Kwa hiyo na leo hii tunapoadhimisha siku hii ya leo, tunawakumbuka hawa wazee wetu, tunaendelea kuwaenzi, tunaendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi kubwa walioifanya katika taifa hili.
Sheikh Abeid Amani Karume baada tu ya mapinduzi kupatikana ile mwaka 1100, ile tarehe 12 mwaka tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1100 Januari mwaka 1964, hapo hapo asubuhi alisafiri kwenda Dar es Salaam kukutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Tanganyika kwa wakati ule, kwenda kufanya naye mazungumzo. Kwa hiyo utaona kwamba mashirikiano yaliyokuwepo baina ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume kama wazalendo wa Afrika walivyokuwa wakipambania nchi yao kwa mashirikiano makubwa na kwa kushauriana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anaupigania uhuru wa Tanzania akiwaongoza Watanganyika kudai uhuru wa Tanganyika, na ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka 1961, akiwa yeye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiongozana na wazalendo wenzake kudai uhuru wa Tanganyika, alifanikiwa, na hapo hapo bendera ya wakoloni iliteremshwa na bendera yetu ya Tanganyika ilipandishwa. Wazee wetu hawa kwa ujumla, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume walichukizwa sana na manyanyaso ambayo yaliyokuwa yanafanywa na wakoloni wakati huo. Walichukizwa sana na ubaguzi uliokuwa unafanywa, walichukizwa sana na ugandamizaji uliokuwa unafanywa, walichukizwa sana na dhuluma zilizokuwa zinafanyika. Na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati baada tu ya kupata uhuru wa nchi yetu, alizungumza kwa uchungu mkubwa, akikumbuka maumivu makubwa ambayo taifa limefanyiwa, akikumbuka dhuluma kubwa ambazo zimefanywa ndani ya nchi, akikumbuka ugandamizaji mkubwa uliofanyika, akikumbuka ubaguzi mkubwa uliofanywa na wakoloni, akikumbuka rasilimali zetu zilivyonyang'anywa na wakoloni na kuzibeba na kuzipeleka makwao, akikumbuka nchi yetu ilivyogeuzwa kuwa dampo na wakoloni. Aliongea maneno haya kwa hasira kubwa, na mimi nataka niyanukuu. Alisema, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe, tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge, ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Haya ni maneno ya wazalendo, viongozi wetu hawa waasisi wa taifa, waliokuwa wamechukizwa na serikali ya wakoloni, waliokuwa wamechukizwa na mazira ya wakoloni, wakapambana kila wanaloweza, wakatamka na haya maneno haya. Kwa ujumla waasisi wetu hawa walichukizwa sana na maneno haya, na ndiyo maana wakahakikisha kwamba dhuluma, wizi, rushwa na ufisadi katika nchi yetu unatoweka. Waasisi wetu hawa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Amani Karume hawakupenda kabisa mambo haya yaendelee katika nchi, hawakupenda uonevu huo uendelee kwenye nchi, na ndiyo maana na hawakuona hata sababu ya nini tu, hawakuona sababu ya kupata uhuru halafu nchi ikaingia kwenye bado kuna dhuluma, bado kuna ubaguzi, bado kuna ukabila, bado kuna ugandamizaji, bado kuna wizi, bado kuna rushwa, bado kuna ufisadi. Na ndio maana baada tu ya kupata uhuru, walitangazwa maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini ukatangazwa, na wakasema kwamba, na hapo hapo Azimio la Arusha likaja kutangazwa mwaka 1967 likiwa na dhamira moja tu ya kukataa dhuluma, ya kukataa wizi, ya kukataa rushwa, ya kukataa ufisadi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo lakini vile vile miiko ya uongozi ilitangazwa, miiko ya uongozi ilitangazwa, na yote hayo ni kuhakikisha kwamba mazira yote hayo tunafika nayo mwisho. Sasa leo ni siku muhimu. Sasa leo tunaposherekea hii miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, inatufundisha nini? Tunafanya nini? Tunajitathmini nini? Tumeulinda vipi? Tumeyalinda vipi mapinduzi? Tumeulinda vipi uhuru?
Lakini tumepambana vipi na ujinga? Tumepambana vipi na maradhi? Tumepambana vipi na umaskini? Sasa leo kauli mbiu ya sherehe hizi ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo inasema tuimarishe uchumi, uzalendo, amani na maendeleo. Kwa hiyo tunajipima, je, katika kipindi cha miaka 60 tumeimarisha vipi uchumi? Katika kipindi hiki cha miaka 60 tumeimarisha vipi uzalendo? Tumeimarisha vipi amani? Tumeimarisha vipi maendeleo? Na mimi nataka niseme kabisa kwamba najua ni kweli kuna mafanikio makubwa tuliyoyapata, lakini zipo pia changamoto. Na tukianza na mafanikio, tumepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tumepiga hatua kila kona. Kwanza katika eneo la ulinzi, amani na usalama na hata ushirikiano wa kimataifa, nchi yetu imepiga hatua kubwa mno. Katika miaka 62 ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, lakini na miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, maendeleo yamepigwa sana kwa hapa Zanzibar, Unguja, katika nyanja zote. Upande wa Tanzania bara maendeleo yamepigwa na kwenyewe katika nyanja zote. Kwa hiyo kwa ujumla, ukweli tunaweza kusema kwamba maendeleo tuliyoyapiga katika kipindi cha miaka 62 ya uhuru na miaka 60 ya mapinduzi ni makubwa mno na ni ya kujivunia kwa kila mtu. Na kwa kweli hapa watu wote wanajua, Watanzania wote wanajua maendeleo tuliyokuwa nayo kabla ya uhuru, maendeleo tuliyokuwa nayo kabla ya mapinduzi, lakini Afrika yote inajua maendeleo tuliyopiga, dunia inajua na watu wote wanajua hatua za maendeleo tulizozifikia. Kwa mfano, kwa uchache tu, eneo la ulinzi, amani na usalama na mahusiano ya kimataifa, nchi yetu imeendelea kuwa kisiwa cha amani. Kama mnavyoona viongozi wetu wakubwa, Rais wa Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wakubwa wanaalikwa kila kona katika misheni mbalimbali za dunia, katika migogoro ya usuluhishi, kwa sababu Tanzania sisi ni kisiwa cha. Vile vile yanachukuliwa katika ukanda wa Afrika, yanachukuliwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, yanachukuliwa katika makundi mengine mbalimbali, katika jumuiya zingine mbalimbali kwenda kusaidia kurejesha amani katika maendeleo hayo, kwa sababu sisi hapa amani imejaa tele, ambayo toka iasisiwe na waasisi wetu na hadi leo. Lakini vile vile leo hii mnaona kazi nzuri ya majeshi yetu ambayo yanaifanya kazi ya ulinzi kila kona na kuhakikisha kwamba ulinzi wetu ndani na nje ya mipaka yetu imeimarishwa sana. Hongera sana majeshi yetu, tunatembea kwa kujivunia kutokana na haya majeshi ambayo ni matiifu, majeshi ya kizalendo ambayo yanaendelea kulinda nchi yetu ndani na hata nje ya mipaka yetu. Tanzania inasifiwa leo kila kona ya dunia kwa amani. Na sisi tulijitambulisha, tukatoa msimamo wetu wa kimataifa wa kutofungamana na upande wowote. Na hii sera ya Tanzania kutofungamana na upande wowote imekuwa ni sera ambayo inaifanya Tanzania kuwa kivutio kikubwa na kupendwa kila kona ya dunia. Kutokana na hii sera yetu imetujengea marafiki wengi, imetujengea uchumi imara kila kona na mashirikiano mazuri na wenzetu wa nje. Lakini utoaji wa haki na hali ya muungano. Muungano wetu huu toka ulivyoasisiwa mwaka 1964 Aprili hadi leo hii tunaendelea vizuri sana. Muungano wetu ni uko sawa, uko imara. Changamoto ambazo zimekuwa zikitokea zimekuwa zikitatuliwa, na kero zinazojitokeza zimekuwa zikitatuliwa mara kwa mara. Lakini mahakama zetu na zenyewe zimeendelea kutoa haki vizuri tu kila eneo. Upande wa elimu na afya utashuhudia wakati tunapokea uhuru, Watanzania wengi hawakujua na kusoma na kuandika. Leo tumejenga shule kila kona. Ni vijiji vichache sana kama vipo ambapo leo hii havina shule ya msingi. Sekondari zimejengwa karibia kila kata. Vyuo vikuu vinaendelea kujengwa, vyuo mbalimbali vya ufundi, vyuo vya ualimu, vyuo vya sekta mbalimbali na vya tehama na vya maeneo mbalimbali vinajengwa kila kona. Leo Watanzania walio wengi wanajua kusoma na kuandika, lakini tuna wataalamu wa fani mbalimbali, tuna vijana wengi wanamaliza msingi, wanamaliza sekondari, wanamaliza chuo kikuu, wanamaliza vyuo vingine mbalimbali. Kwa hiyo kama ni adui ujinga, tumempiga tena kwa kiwango kikubwa. Lakini upande wa afya na kwenyewe vile vile tumejenga Zahanati, tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali kila kona. Ukienda Pemba, ukienda Unguja, ukienda Tanzania bara, kote tumejenga vituo vya afya na huduma zinaendelea kutolewa ikilinganishwa na wakati tunapokea uhuru, ambazo huduma hizi zilikuwa zinapatikana aidha katika tarafa au katika wilaya, lakini leo hii zinapatikana katika maeneo ya vijiji, zinapatikana katika maeneo ya kata, na huduma zimeongezeka katika afya. Na hata sasa hivi hata zile rufaa za wagonjwa kupelekwa maeneo mbalimbali zimepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo huyu adui naye maradhi tumempiga kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia upande wa uchumi tumetengeneza miundombinu mingi ya kiuchumi. Tuko hapa leo Zanzibar, mnashuhudia wenyewe barabara zilizochongwa kila maeneo, mnashuhudia usambazaji wa umeme. Ukienda Pemba hivyo hivyo, ukienda Tanzania bara hivyo hivyo. Tumejenga mabarabara, tumejenga madaraja, tumejenga viwanja vya ndege, tumenunua ndege, tumenunua meli, tunajenga reli za kisasa, tunaunganisha umeme kila maeneo, tunaendelea kuboresha bandari zetu, tunaendelea kuboresha biashara, tunaendelea kuongeza uzalishaji mashambani, kwenye maeneo ya kilimo, kwenye maeneo ya mifugo, kwenye maeneo yote ya uzalishaji mali tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo unaweza ukaona maeneo hayo makubwa ambayo kama nchi tumepiga hatua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mtu yoyote yule atakayetoka mahala popote kutuuliza, Watanzania, toka mpate uhuru huu, mmeulindaje uhuru? Mmeuteteaje uhuru? Mmeuteteaje mapinduzi? Mmeleta mabadiliko gani baada ya mapinduzi? Mmeleta mabadiliko gani baada ya uhuru? Tutasema kwa kujiamini kwamba tumeleta maendeleo makubwa, tumepiga hatua kubwa za kiuchumi na za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Haya tutayasema bila oga na bila kuogopa chochote. Lakini kama nilivyosema, changamoto palipo na maendeleo na palipo na mafanikio, changamoto nazo zipo. Tangu tupate uhuru na tangu tupate haya, tufanye haya mapinduzi ya Zanzibar, hatujafanikiwa kwa kiwango kikubwa kuyaondoa haya yote ambayo tuliyakataa toka siku ya kwanza tunauchukua uhuru wa Tanzania. Siku ya kwanza tunafanya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hatujafanikiwa kuyapambania haya tukayafikisha 100%. Bado tuna changamoto kubwa, na kwa leo kupitia hii kauli mbiu ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunajitathmini sasa kwamba je, katika tathmini hii tuna changamoto gani katika kupiga hatua kubwa za kiuchumi? Tuna changamoto gani katika kupiga hatua kubwa za kiuzalendo? Tuna changamoto gani katika amani? Tuna changamoto gani katika kupiga hatua za kimaendeleo? Sasa bado tuna mambo mengi ambayo yanayotukwaza na nitasema machache. Na haya machache tunapotafakari, tunapofanya tathmini ya kusherekea hii miaka 60, ni lazima tuyatafakari kwa kina na lazima tutafute suluhisho la matatizo haya. Moja, kwa mfano upande wa sheria, bado zinatungwa sheria kandamizi, zinazoleta dhuluma kwa wananchi. Kwa mfano, kumekuwepo hata mpaka na sheria ambazo zinapoleta, ambazo tunasema kwamba zinaleta dhuluma kwa wananchi. Kwa hiyo inatungwa sheria, inapotungwa sheria ambayo inakinzana hata na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaenda kupeleka dhuluma kubwa kwa wananchi, inaenda kupeleka umaskini mkubwa wa wananchi. Zipo sheria ndogo zinatungwa, inatungwa sheria ndogo ambayo inakinzana na sheria mama, sheria ndogo ambayo inakinzana hata na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na matokeo yake inaenda kutengeneza dhuluma kubwa kwa wananchi, dhuluma ambazo tulizikataa toka siku ya uhuru. Lakini leo hii kupitia bunge letu, kupitia sisi wenyewe kwa mikono yetu, tunatunga sheria hizo ambazo zinaweza kupeleka dhuluma kubwa kwa wananchi. Lakini pia hata wakati mwingine DPP wetu mashtaka vizuri yanafunguliwa, yanapofunguliwa inafika katikati ya safari, hata kama kuna ushahidi wa kutosha tu mahakamani, anasema kwamba yeye haoni sababu ya kuendelea na mashtaka haya. Ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma sana katika ulinzi wa rasilimali, Ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma sana katika kuhakikisha kwamba tunalinda mafanikio ya uhuru wetu, tunaulinda uhuru na tunayalinda mapinduzi. Lakini la pili ni ajira. Ajira za Watanzania hazina ulinzi. Kuruhusu bidhaa hafifu na bandia kuingia ndani ya nchi, kuruhusu bidhaa zingine kutoka nje ya nchi ambazo hazilipi hata kodi kuingia ndani ya nchi, na matokeo yake zinaua viwanda, na matokeo yake zinapoingia bidhaa holela ndani ya nchi zinaua viwanda, na zinapoua viwanda zinaua ajira ndani ya nchi. Lakini vile vile kuna tatizo sasa hivi la zabuni na kandarasi. Zabuni na kandarasi tunazoingia wanapewa wageni zaidi. Hivi sasa 61% ya thamani ya zabuni ambazo zinazotolewa wanapewa wageni. Sasa kama tunawapa wageni kwa zabuni kwa fedha za Watanzania, alafu tunawapa wageni zabuni zetu, matokeo yake ni nini? Hatujayalinda mafanikio, hatujalinda uhuru wetu tunaoutetea, hatujalinda mapinduzi yetu, kwa sababu vijana wa Tanzania hawana ajira, huku ajira wamepewa wageni. Kwa hiyo jambo hili ni kati ya mambo ambayo hayakubaliki na ni lazima tuyapige vita kwa kiwango kikubwa. Lakini la tatu, hatuwezi kujivunia kupambana na umaskini wakati wizi, rushwa zinaendelea kutamalaki ndani ya nchi yetu. Taarifa za wakaguzi wetu, kwa mfano taarifa ya juzi ya CAG ya mwaka 2021 na mwaka 2022 inasema zaidi ya trilioni 30 zimefanywa ubadhirifu. Lakini vile vile tuna miamala shuku katika mwaka wa 2003, miamala shuku ya fedha ya jumla ya shilingi trilioni 280. Katika mazingira hayo hatuwezi kupigania umaskini. Katika mazingira hayo hatuwezi kutetea rasilimali za taifa. Katika mazingira hayo inazidi kuturudisha nyuma, na hatuwezi hata kukabiliana na hao maadui watatu tuliowatangaza kuwapiga, kwa sababu rasilimali hii nyingi zinaishia mikononi mwa wachache. Misamaha ya kodi isiyokuwa na utafiti na baadaye na hata isiyofanyiwa tathmini ya kina. Hali inayopelekea kuwa na kodi zisizokuwa na usawa na gandamizi na kuua ajira nchini. Kushindwa. Lakini baadhi ya miradi tumeanzisha miradi inachukua muda mrefu bila sababu za msingi. Unakuwa maelezo hayaelezwi sawa sawa. Barabara inajengwa miaka nenda rudi haiishi. Watanzania wamelipa fedha zao, Wazanzibari wametumia fedha zao, mradi unachukua miaka nenda rudi, wanahangaika haukamiliki. Viwanja vya ndege vingine vinajengwa muda mrefu havikamiliki. Lakini hata sasa hivi tuna miradi kama ya SGR kule inajengwa muda mrefu haikamiliki na hakuna maelezo yoyote na hakuna sababu za msingi. Lakini vile vile kuna hata mradi ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere na wenyewe umechukua muda mrefu sana, ambao tunategemea kwamba huo mradi ujio wake utasaidia sana kupunguza tatizo la umeme nchini. Dhuluma na manyanyaso dhidi ya wanyonge, bado kuna tatizo ya badala ya vyombo, baadhi ya vyombo vyetu badala ya kulinda raia na mali zao, sasa imekuwa wananchi wanawindwa, lakini na mali zao pia wanaporwa. Matukio ya kuuawa wafugaji na baadhi ya wafugaji na raia wengine kwa visingizio mbalimbali, kwa makosa mbalimbali yamekuwa ni jambo la kawaida. Mfugaji anakuwa ndani ya hifadhi anauawa na wahifadhi. Mama anakutwa anasenya kuni ndani ya hifadhi anauawa. Limekuwa jambo la kawaida. Sasa haya mambo tuliyakataa toka uhuru, leo nani ameyaruhusu? Leo nani ameyaruhusu mpaka yanatokea ndani ya nchi yetu? Kwa hiyo lakini pia hata baadhi ya wafugaji mifugo yao kuporwa na wahifadhi na baadaye inauzwa tu kiholela, baadaye inataifishwa kiholela kinyume cha sheria. Mambo haya hayakubaliki, na bahati mbaya hata baadhi yao wanaposhinda kesi mahakamani mifugo yao hawarejeshewi. Hizi ni dhuluma ambazo pia zinafanywa sasa na serikali, jambo ambalo hili haliwezi kuendelea kukubalika. Ni lazima tunapohitimisha leo siku ya Mapinduzi tutathmini mambo haya kwamba ni mambo ambayo hayakubaliki na lazima zichukuliwe hatua za makusudi na kuhakikisha kwamba wale wanaojishirikisha na haya wanachukuliwa hatua kali na kuhakikisha kwamba tunakomesha hali hiyo. Lakini kuna swala la wakulima. Wakulima wetu leo wako salama kiasi gani? Wakulima wetu wanauziwa mbolea feki zinazoenda kudumaza ardhi, wanauziwa madawa yasiyoweza kuua wadudu, na hata haya wanapofanyiwa hakuna fidia inayotolewa kwao. Sasa matokeo yake Badala ya wananchi hawa kunufaika, tunaendelea kuwaumiza. Badala ya wananchi hawa wapige hatua kubwa ya kumaliza umaskini, tunaongezea umaskini. Unalima kwa mbegu za gharama kubwa, mbegu feki zingine hazioti, mbegu zingine zinavutia magonjwa, mbegu zingine zina gharama kubwa tu. Unakuta tu kilo moja ya mahindi unauziwa 20,000 ya mbegu, kilo mbili unauziwa 20,000 na kitu. Wakati mahindi menyewe ukivuna ukiuza kilo moja unauza 600. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni dhuluma, ni mambo ambayo ni wizi, tumeyaruhusu. Sasa haya lazima yakomeshwe, na lazima yakomeshwe pamoja pia na watu wanaoyafanikisha. Lakini hata masoko menyewe unakuta soko la ndani lina uwawa la mazao na masoko ya nje yanafanyiwa hujuma, na wakati mwingine hayafanyiwi hata utafiti wa kutosha. Matokeo yake wananchi wanauziwa mazao kwa bei ndogo, wanakosa masoko ya mazao yao kutokana na hali hiyo. Hali hizi ni lazima zipambaniwe na zikomeshwe. Kwa mfano, kuna makato, kwa mfano kule kilimo cha pamba kule kwetu kule kilimo cha pamba mwaka huu walikuwa wanakatwa kwa kilo, mwaka jana 2022 walikatwa kwa kilo moja shilingi 400. Yaani pamba inauzwa shilingi 2000 kwa kilo au shilingi 1500, alafu unakatwa pembejeo shilingi 400. Mwaka huu pamba imeuzwa shilingi 1360, alafu wakulima wakakatwa shilingi 300 kwa kilo. Makato ambayo hayana maelezo, makato ambayo hayana sababu za msingi, makato ambayo ni dhuluma tu, makato ambayo unaweza kusema ni wizi tu kwa sababu hayana hata justification. Unamkata hayo mkulima kilo moja ukate wewe shilingi 400, alafu abaki na nini? Kilo moja wewe ya pamba umkate mkulima shilingi 300, alafu yeye abaki na nini? Sasa tunapotafakari haya mapinduzi, tunapotafakari hawa waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abedi Amani Karume walivyopambania kuzikataa hizi dhuluma, leo dhuluma hizi zinaletwa na nani? Dhuluma hizi leo zinabarikiwa na nani? Ni lazima hawa wanaoendesha dhuluma hawa washughulikiwe kikamilifu na ikawe mfano kwao, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanatendewa haki na tumekomesha kila aina ya dhuluma zinazoendeshwa. Sasa yapo maeneo mengi, hata ya mengine sasa hivi tunazungumzia mambo mengi tu, unakuta kuna migao katakata ya umeme ambayo nayo haina maelezo. Utaujenga uchumi upi wakati una katakata ya umeme, una migao ya umeme isiyo na maelezo? Utaimarisha uchumi gani? Utaimarisha uchumi gani wakati una bei ya mafuta inayouzwa isiyo na maelezo? Mafuta, nishati ya mafuta inauzwa haina maelezo. Kwa hiyo utajenga uchumi wa aina gani? Utajenga uchumi wa aina gani wakati tumeruhusu kupanda kwa bidhaa muhimu za chakula, ngano, sabuni, mafuta ya kula, lakini vifaa vya ujenzi? Utajenga uchumi gani katika mazingira hayo? Ni lazima mambo haya yafanyiwe kazi. Ni lazima tujitathmini leo siku ya mapinduzi kuhakikisha kwamba mambo haya tunayatatua. Lakini upande wa sera ya elimu, tumekuwa na sera ya elimu ambayo inaruhusu wanafunzi. Sasa hivi imeanzishwa sera ya elimu iliyotangazwa na waziri wa elimu kwamba sasa wanafunzi watasoma kutoka masomo ya awali mpaka sekondari bila mtihani. Kutoka shule ya awali mpaka kidato cha 4 bila mtihani wa aina yoyote. Sera za namna hiyo maanake shabaha yake ni kudondosha tu elimu nchini, wala hamna jambo lingine. Hauwezi ukafanya mtihani bila ya kuwepo kwa mtihani kwa kipindi chote hicho, alafu ukategemea kwamba elimu unaiboresha. Hapo ni elimu unaiua, na tutakosa vijana wenye weledi, wenye ujuzi wa kulitumikia taifa lao. Lakini kwa sababu ya muda, labda nihakikishe kwa kusema tu kwamba kwenye baadhi ya maeneo, kwa mfano upande wa afya, bado tuna changamoto. Kuna baadhi ya madaktari na wauguzi ambao wanatumia lugha chafu katika maeneo ya utoaji huduma, lakini kuna wengine ambao wanatumia kama meeting point tu. Eneo hili la hospitali za serikali linatumika kama meeting point tu, na baadaye wanawahamishia wagonjwa kwenye hospitali zao, wanawahamishia wagonjwa kwenye hospitali zao za private, na baadhi yao wanatumia muda mwingi sana huko kwenye maeneo hayo ya private badala hili eneo la serikali.
Lakini vifaa vya tiba kama CT scan, MRI, X-ray na zenyewe nyingi zimekuwa zikitelekezwa, zinakuwa hazifanyi kazi na kwa sababu tu mbalimbali, mara hazina matengenezo, mara hazina wataalamu, mara unaambiwa kwamba vifaa hivi vimeharibika. Sasa lakini hii saa nyingine ni kutoa nafasi kwa hospitali za private ili ziweze kufanya biashara. Kwa hiyo wagonjwa wanaenda hospitali za serikali wanaambia kifaa cha MRI kimeharibika, cha CT scan kimeharibika, ili waende private. Sasa mambo haya bado yanaendelea kufanyika, huduma kama hizi bado zinaendelea kupotea, wananchi wanapoteza maisha, wananchi wanapoteza afya. Kutokufanyiwa ukaguzi wa matibabu kulingana na vigezo vilivyowekwa na WHO. Ya kujipima viwango vya kitabibu, ya kujipima viwango vya utoaji wa huduma. Matokeo yake hospitali za umma zimekuwa hazifanyi vizuri kwa sababu tunashindwa kujipima kwa mujibu wa vigezo vya WHO ambao vinaweka standard za namna gani ya utoaji wa huduma za afya tuweze kuzitoa ili tuweze kufanikiwa katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Na bahati mbaya tunaenda mpaka mbali zaidi, kwanza kwamba katika huduma, katika baadhi ya taasisi za umma tunaenda kutoa huduma mpaka za anasa kama kuongeza makalio. Badala ya huduma za msingi kuhangaika na magonjwa mahususi yanayowasumbua Tanzania, tunaenda kuhangaika kuongeza makalio, jambo ambalo wala sio hitajio la huduma ya msingi ambalo mwananchi analihitaji. Sasa kwa nchi maskini kama hivi, kama sisi, huwezi uka-entertain katika hospitali za umma kupata huduma za namna hiyo. Lakini bado kuna baadhi ya vijiji ukiangalia huku Pemba, Unguja, Bara, zaidi ya vijiji na mitaa 6,000 ambayo mpaka sasa hivi hatujawa na zahanati. Kwa hiyo haya maeneo tunahitaji kupambana nayo kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba yanapatiwa suluhisho, na tukikumbuka kwamba tunapohitimisha siku ya mapinduzi ya tarehe 12 ambao wazee wetu kwa jasho na damu waliuhangaikia uhuru huu, waliuhangaikia mapinduzi haya, na wengine wakakubali hata kujitoa mhanga, wakapoteza maisha yao ili kuhakikisha Watanzania wenzao, ili kuhakikisha Wazanzibari wenzao wanaishi kwa raha mstarehe, wanapata uhuru wao, wanapata serikali yao na kuendesha nchi yao kwa misingi walioiweka wao. Kwa hiyo leo hii nimalizie tena kama na kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Tumeona mageuzi makubwa, na hapa nina jarida ambalo linaeleza mafanikio makubwa yaliyofanywa na rais huyu tangu alipoingia madarakani, na wakiwa wanashirikiana vizuri sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania yanapatikana, lakini na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba dhuluma, wizi, rushwa, ufisadi, ubaguzi wa kila aina unaendelea kukomeshwa kwenye taifa letu, na wale wote wanaojishughulisha wanashughulikiwa bila huruma, ili kuhakikisha kwamba sehemu na iwe, ili kuhakikisha kwamba na iwe sehemu ya kuenzi mapinduzi na iwe sehemu ya kuenzi uhuru wetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.